الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. أيها السادة الأعزاء، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ima maudhui yetu ya leo itakuwa chini ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika wamefaulu waumini, wamefaulu watu wenye imani. Ni wepi hao? Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao wanakuwa na hali ya unyenyekevu. Hii ndio maudhui yetu ya leo biidhnillahi ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoingia katika kundi la waumini siku moja, saalahum hadha suali wa qala lahum amu'minuna antum? Qala Umar ibn al-Khattab, na'am ya Rasul Allah. Akawaambia, je, nyinyi ni waumini? Nyinyi ni watu wenye imani? Umar ibn al-Khattab akasema ndiyo, ewe mjumbe wa Allah. Faqala al-Habib Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fama haqiqatu al-iman am fama haqiqatu imanikum, ni ipi hakika ya imani yenu? Umar ibn al-Khattab akasema, nasbiru ala al-bala wa narda bil qada wa nashkuru fi ar-raha, tunakuwa na subira juu ya mitihani tunayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, tunaridhia juu ya yale aliyoyahukumu kwetu Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya qadha, yale aliyoyakidhia, aliyoyahukumu kwetu, na tunashukuru katika siku ambazo tunakuwa katika maisha ya raha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika nyinyi ni waumini. Haqiqatul iman sabrun wa shukrun wa ridha, sabrun ala albala wa shukrun fi raha wa ridha bil qada. Hakika wa imani ni subra, kushukuru na kuridhia. Subira juu ya mitihani na kushukuru katika maisha ya raha. Ama umepata kitu cha kufurahisha unashukuru na kuridhia lile alilolihukumia kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu watu wenye imani. Watu wenye imani, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao wanakuwa na khushu'i, wanakuwa na unyenyekevu. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao wanakuwa na unyenyekevu. Wamefaulu waumini wale ambao katika sala zao wanakuwa na unyenyekevu. Walkhushu'u huwa hudhuru alqalbi wa sukunu aljawarih. Khushu'i maana yake ni kuhudhurisha moyo na utulivu wa viungo. Baadhi ya watu wenye kuswali waingiapo katika sala hugeuka huku na kule bila kukumbuka kwamba kugeuka geuka katika sala ni katika vitu ambavyo vinavyobatilisha sala, vinabatilisha sala. Alkhushu'u huwa hudhuru alqalbi, ni kuhudhurisha moyo, wa sukunu aljawarih, na kuwa na utulivu wa viungo. Qalat Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhaddithuna wa nuhaddithuhu wa yukallimuna wa nukallimuhu fa idha hadarat as-salah ka'annahu la ya'rifuna wa la na'rifuhu. Mama Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akizungumza nasi na sisi tukizungumza naye, akituelezea na sisi tukimuelezea, akiongea na sisi na sisi tunaongea naye. Lakini pale wakati wa sala ulipokuwa ukifika, alibadilika Rasul kana kwamba hatujui sisi wala sisi hatumjui yeye. Hadha huwa khushu'ul habib. Hii ndio ilikuwa ni khushu'i ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Tupate taalimu katika kisa hiki cha Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu. Huyu ni tabi'in, ni katika matabi'in. Urwa alipatwa mtihani katika muundi wake huu, mguu wake katika sehemu ya muundi ulipata mtihani wa kensa, sartani. Faqala lahu al-atiba'u ya Urwa la ilaj laha illa qat'aha. Madaktari baada ya kumfanyia uchunguzi wanamwambia Urwa, hakuna tiba juu ya mguu wako, juu ya muundi katika mguu wako, isipokuwa ni kuukata mguu wako. Famadha yafal Urwa, afanye nini? Yupo katika qadha, jambo alilolihukumia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hana yeye hila katika qadha ila kuwa na subira, kama ilivyo sifa ya waumini, kusubiri, kushukuru na kuridhia lile alilolihukumia Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamwambia hakuna namna yoyote ya tiba juu ya mguu wako ila ni kuukata. Analetwa Urwa ili aweze kukatwa mguu wake. Tazama kilichotokea. Yuhawilu al-atibba'u an ya'tuhu shay'an yukhadirunahu au yakhdirunahu bihi. Madaktari Wakaja na kinywaji ambacho walitaka kumpa kinywaji hicho ili kiweze kumlevya asiweze kuhisi maumivu ya aina yoyote, hata la yash'ura bialamin qati', ili asiweze kuhisi maumivu ya kukatwa ule mguu wake. Fayaqulu Urwa, akasema Urwa, yafahamika zama hizi mtu anapokuwa anafanyiwa matibabu mfano huo, anachomwa ganzi. Kipindi hicho anataka kumpa kinywaji cha kumfanya yeye alewe, mwili wake upate ganzi, asiweze kupata maumivu, wanampa kinywaji cha kilevi. Urwa akasema, wallahi wallahi wallahi, siwezi nikatumia chochote cha kuniondoa akili yangu mpaka ikafanya nisiweze kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Msinipe chochote kitakachoondosha akili yangu nikaacha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Madaktari wakasema, famadha anta sani'un ya Urwa, Urwa utafanya nini? Utafanya nini? Utakuwa katika hali gani? Tunajua mguu huu utakuwa na maumivu makali wakati tunaukata. Madha anta sani'un idha aradna qat'a saqak, utafanya nini sisi tutakapotaka kukata muundi wako ama mguu wako? Faqala lahum Urwa, Urwa akasema, idha dakhaltu fi sala wa jalastu liqira'ati at-tashahhud, nitakapoingia katika sala na nikakaa katika tahiyatu, hapo ukateni mguu wangu. Fa innani indama akun baina yaday Allah la ara illa Allah, mimi ninapokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake sioni chochote ila namuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hana maana kuwa anamuona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anakuwa na yakini kuwa amesimama mbele ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo nitakapoingia katika sala ukateni muundi wangu. Wadakhala Urwa as-sala, Urwa akaingia katika sala, na sala zao hazikuwa sala zetu. Sala zao zilikuwa na khushu'i kama Qur'ani ilivyoeleza. Mmoja katika maimamu Hatim al-Asam anaulizwa, vipi wewe unapoingia katika sala ya Hatim? Anawaambia Hatim, idha dakhaltu sala ja'altu ka'anna al-ka'bata amami wal-mauta wara'i was-sirata tahta qadamayya wal-janna an yamini wan-nar an shimali wallahu muttali'un alayya, Allahu muttali'un alayya. Ninapoingia katika sala huleta taswira kama al-Kaaba ipo mbele yangu na mauti yako nyuma yangu na sirat tahta qadamai wal janna an yamini, na pepo ipo kuliani mwangu na moto upo kushotoni mwangu, na ninajalia na kuleta taswira kwa Allah subhanahu wa ta'ala ananiona, kisha natimiza rukuu zake na sijida zake. Fa idha sallamtu la adri aqbilaha Allahu am raddaha alayya, ninapotoa salamu na kuwa sijui, je, sala yangu Allah subhanahu wa ta'ala amekubali au ameirejesha. Ibada ya sala, as-salatu allati ahmalnaha wa dayya'naha, swala ambayo leo hii wengi katika sisi tumeipuuza na kuipoteza kabisa katika maisha yetu. Inna minal muslimina nasan la yadkhuluna almasajida illa fi salati aljum'a. Inna minal muslimin man la yusalluna illa fi Ramadan, wa inna minal muslimin man la yusalluna illa aljum'ati alakhirati fi Ramadan.
Inna minal muslimin man la yadkhuluna almasajid kula hayatihim. Subhanallah. Hakika miongoni mwa Waislamu wapo watu ambao hawaingii misikitini isipokuwa katika sala ya Ijumaa, na wapo katika Waislamu hawasali isipokuwa katika Ramadhani, na wapo katika Waislamu ambao hawasali isipokuwa Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani, na wapo katika Waislamu ambao hawasali katika maisha yao yote. Innama yadkhuluna marratan wahida, cha kusikitisha zaidi wao wanaingia mara moja, mara moja. Ni siku ipi hiyo? Wahum mahmuluna an khashabati almaqabir, siku ambayo wanaingizwa katika jeneza, wanaingizwa katika jeneza, wanaingia msikitini kwa ajili ya nini? La liyusallu wa innama liyusalla alaihim, hawaingii kwenda kuswali siku hiyo, bali wanaingizwa kwenda kuswaliwa. Subhanallah, subhanallah, hawataki kuswali. Turejee katika kisa chetu. Urwa anakatwa vipi mguu wake ama mundi wake? Anawaambia, nitakapoingia katika sala muukate mguu wangu, nitakapoingia katika sala muukate mguu wangu. Urwa akaingia katika sala, wamadda saqahu wa huwa jalisun yaqra'u at-tashahhud, akanyosha mguu wake hali ya kuwa amekaa anasoma tahiyat, ukakatwa mguu wake. Wa baada ma sallama taslimatain, na baada ya kutoa salamu akawauliza walio pembeni yake, hal faraghtum min qat'iha, je, mumemaliza kukata mguu wangu? Allahu akbar, Allahu akbar. Hal faraghtum min qat'iha, je, mmemaliza kukata mguu? Qalu na'am, wakamwambia ndiyo tumemaliza. Fahamaluhu ila darihi waddima'u tanzifu min saqihi. Subhanallah, wanambeba wanampeleka katika nyumba yake, hali ya kuwa damu zinachirizika kutoka katika mundi wake ama mguu wake. Wanada Urwa ala ibnihi, Urwa akamwita mtoto wake. Wakana lahu waladani ithnani, Urwa alikuwa ana watoto wawili, hakuna mtoto yoyote aliyemjibu. Akauliza, kimetokea nini? Waliokuwa kabla yake wakaenda kumtafuta mtoto wake, fawajaduhu qad saqata min fawqi as-sathi famat, wanamkuta ameanguka kutoka katika bonde, ameanguka chini, amekufa. Madha yasna? Wakati huo Urwa amekatwa mguu, wanataka kumletea habari ya kuwa mwanaye amekufa. Watafanya nini? Watatumia njia gani wamueleze? Inna dima'ahu ma tazalu tanzif, ayukhbirunahu bimauti ibnihi, bado wakati damu zinachirizika katika mguu wake, je, wamueleze kifo cha mwanawe? Amadha yasnaun, ama wafanye nini? Wakawa na hofu kumweleza, wakawa wanajiuliza wamwambie nini. Wakati huo bado yuko katika mtihani na msiba mzito wa kukatwa mguu. Wa akhiran qalu lahu ya Urwa adhama Allahu ajrak qad mata waladaka al-akbar, qad mata waladaka al-akbar. Ewe Urwa, Allah subhanahu wa ta'ala akupe ujira wako, autukuze ujira wako, hakika mwanao mkubwa amefariki, amekufa.
Amefariki. Kipi kilichotokea baada ya Urwa kupewa taarifa hii? Isma'u ila quwwati al-iman, isma'u ila jalali al-iman, isma'u ila al-iman kayfa yasna'u al-ajaib, isma'u ila al-iman kayfa ya'ti bil-mu'jizat, isma'u ila al-iman kayfa yuharriku al-jibal, اسمعوا إلى الإيمان كيف يحرك الأرض بما عليها. ماذا قال عروة؟ هل لطم خدا؟ هل لطم خدا؟ هل شق جيبا؟ هل دعا بالدعوة الجاهلية؟ سبحان الله. Sikiliza ndugu yangu katika imani, namna imani huwa inamfanya mtu kuwa na nguvu zaidi, namna imani ambavyo hutengeneza maajabu, namna imani ambavyo huleta miujiza, namna imani ambayo yaweza kutikisa milima, namna imani ambavyo inaweza kutikisa ardhi na vilivyopo juu yake. Alisema nini Urwa? Je, alitoa maneno mabaya au aliomba dua mbaya ya kijahili? Je, alisema neno ambalo la kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala? Mguu wake ama mundi wake uko mbele yake, lam tudfan wa lam tukfan, haujazikwa wala haujavikwa kuhifadhiwa ili uzikwe. Wajimauhu tasilu minha, na damu zake zikichirizika. Wabnuhu qad mat, na mwanaye tayari amekufa. Ibnuhu alkabir qad mat, mwanawe mkubwa amekufa. Famadha qala Urwa, alisema nini Urwa? Tawajjaha Urwa ila Allah, Urwa alimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, waqala, na akasema maneno yafuatayo: ya Rab, laqad razaqtani waladain akhadhta ahdahuma wa abqaita al-akhar wa abqaita al-akhar, falaka alhamdu ala ma akhadhta ولك الشكر على ما أبقيت، فلك الحمد على ما أخذت ولك الشكر على ما أبقيت. Subhanallah. Akasema, ya Rabbi, hakika umeniruzuku watoto wawili na umemchukua mmoja katika hao na mwingine umemwacha. Shukurani na sifa juu yako Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokichukua, na zako shukurani kwa kile ulichokiacha. Ya Rabbi, ewe ndiye uliyenipa mimi watoto wawili, mmoja umemchukua na mmoja umemwacha. Sina la ziada ila shukurani za kwako kwa kumchukua uliyenipa, na shukurani na sifa ni zako kwa kumwacha pia uliyenipa. Subhanallah, subhanallah. Haya ndiyo yalikuwa maelezo ya Urwa baada ya kuwa amefikwa na mtihani wa kukatwa mguu wake, hakuna alichokisema. Na baada ya kupata taarifa ya kukatwa mundi wake, yaani kufiwa na mwanawe mkubwa, alimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu waumini ambao wao kazi yao ni kunyenyekea, kuwa na khushu'i katika sala. Wa hakika wa imani shukrun, shukrun, sabrun wa ridha, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa subira juu ya mitihani, na kuwa na subira juu ya mtihani na kuridhia Alichokihukumia Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na khushu'i katika sala zetu. Wasiosali mrejeni Allah subhanahu wa ta'ala. Sala ndio ibada ya kwanza, hasab alayhi al-abdu yawm al-qiyama, atahesabiwa mja siku ya Kiyama, mja atahesabiwa siku ya Kiyama ibada ya sala. Ikiwa sala yake itakuwa ni nzuri, imetimia, zitakubalika amali zake zote, na ikiwa sala yake haikutimia, basi hata kama alijenga misikiti, alifanya kila aina ya amali, hazitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na khushu'i katika ibada za sala, tuwe na subira, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema anazotupa, lakini tuwe ni wenye kuridhia kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyahukumia kwetu katika maisha yetu. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.